Tunatafuta sharti za nini? Sharti za la ilaha illa Allah. Washahidu, na yoyote anayeshuhudilia. Washahidu, na yoyote anayeshuhudilia an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Umepaona? Mtu ambaye anashahidilia hiyo. Kwa hiyo hata unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada anasema la yathqulu ma'aha shay'un, la yathqulu ma'aha shay'un, haiti uzito.
Rasulullah,
La yathqulu, unaweza kusema la yuthaqilu, ni sawa. La yathqulu, la yuthaqilu, haiti uzito. Maaha, pamoja na kutamka hivyo, haitii uzito, inakuwa haina uzito. Mtu yeyote ambaye anashahidilia an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, la yathqulu au la yuthaqilu, haitii uzito maaha, pamoja na kuitamka hivyo, shay'un, chochote. Walaisa al-amru, na halikuwa jambo la kushahidilia. Walaisa al-amru, na halikuwa jambo la kushahidilia, halikuwa jambo la kushahidilia mutlaka hakadha, ni jepesi hivyo. Mutlaka hakadha, ni jepesi hivyo. Tuko pamoja? Yoyote ambaye anashahidilia an la ilaha illa Allah au akisema la ilaha illa Allah, atakuja kuitaja hapo mbele, la yathqulu ma'ahu shay au la yuthaqil ma'ahu shay, haiti uzito kitu chochote hapo, hakina uzito. Walaysa al-amru, na halikuwa jambo mutlaka hakadha, ni jepesi hivyo. Jambo sio wepesi tukisema ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hivyo ndio umemaliza. Sio wepesi hivyo, sio hivyo, bal isipokuwa ili upatikane uzito na uhakika. Bal isipokuwa ili upatikane utaratibu unaotakiwa kwenye la ilaha illa Allah au ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammada. Ndio maana nikasema ni somo gumu, inawezekana hata swala zetu bado zinadunda kwa sababu kuna la ilaha illallah ndani ya swala. Mle maneno haya yanasemwa na nani? Yanasemwa na nani? Na Imamu Ahmad bin Hanbali. Sema msifikirie kutamka ashhadu an la ilaha illallah au ashhadu la ilaha illallah la ilaha illallah, msifikirie jambo jepesi kama ukishatamka umemaliza. Haiko hivyo, bal isipokuwa inavyotakiwa kuwa bitawafuri shuruti, bitawafuri shuruti ni kukamilika na kutimia sharti zake. Bitawafuri shuruti ni kutimia na kukamilika sharti. Ikitimia na ikakamilika sharti, ndio inakuwa inapatikana nini? Inapatikana nini? Uzito na uhakika kwamba hapo hapo sawa hapo, mpaka sharti zake zikamilike, bal ilivyo inavyotakiwa. Bitawafuru shuruti, shuruti za nini? Shuruti za nini? La ilaha, ndio somo letu, ambazo kataja ni ngapi? Asaba. Mtu ambaye anatoa ashhadu an la ilaha ashhadu anna Muhammad rasulullah, Sheikh Sim, Sheikh Sim, tafadhali tafadhali Sheikh, Kuwa na adabu Sheikh.
Ndio Sheikh.
Imamu ametamka sasa hivi hapo anavunja adabu mbele za watu. Kwa nini bwana?
Nilikuwa naizima Sheikh, naomba msamaha.
Kwa nini usizime mwanzo?
Ilikuwa nimeweka.
Acha ujinga wewe.
Samahani Sheikh, samahani.
Unafanya watu wengine ni wajinga kama wewe. Hapa kuna watu wanakuzidi umri wako hapa, sio zaidi ya mmoja, na wametulia. Huna adabu hata mbele ya watu wazima wewe.
Naomba msamaha Sheikh, naomba msamaha, naomba msamaha.
Tupo pamoja jamani. Uislamu nilikuwa nasema kwenye hutuba hapa, yani eti Mwenyezi Mungu aende kupa hulain. Jana nilikuwa nasema anakupa hulain, anasema hurun maksuratun fil khiyam. Mahulaini wamehifadhiwa na wako wanapewa coaching, wanapewa mazoezi jinsi ya kukutana na sisi.
Sallu ala nabii.
Lam yatmithuhunna insun qablahum wala, hawajaingiliwa na chochote binadamu wako miaka 33 matiti yamesimama hivi. Mungu aje kupa hao ambao yani wanapewa semina na maelekezo kutoka kwa Mungu mwenyewe jinsi ya kutuburudisha. Eti Mungu akupe tu kwa Uislamu wa juu juu hivi, huyo Mungu atakuwa sio Mungu, sio Mungu wa haki. Lazima tufate utaratibu. Ya ayyuhalladhina amanu idkhulu fi silmi kafatan, mkiingia kwenye dini ingieni wazima wazima. Dini haihitaji kuremba remba. Mbunge tu, kugombea ubunge tu, utatoa hiki, utafanya hiki, utafanya nini, utafanya nini, ubunge tu. Pepo. Kwa tusiwe tunafanya mambo ya porojo. Dini haihitaji porojo. Haya. Kwa hiyo anasema Imamu Ahmad bin Hanbali, msifikirie kwamba kutamka tu maneno ndio imetosha, mmefikia lengo. La, isipokuwa myatamke mkiwa mmetimiza nini? Sharti zake, kama vile ilivyo shurutu sala, shurutu saum, shurutu alhaji, shurutu la hivyo. Anasema as-sab'a, ziko saba, almadhkuratun, ambazo zimetajwa, almadhkuratu zimetajwa fi silmi lusuli, anakitaja sasa kitabu che, zimetajwa katika kitabu silmi usuli ila ilmi lusuli lilhafidhi, ni kitabu cha alhafidh anaitwa nani? Ibn Ahmadi Hukmi, kitabu chake ndio hiki. Sasa alipofika hapo akachukua maelezo ya kitabu hiki sasa ndio akayaandika hapa. Sijui nimeeleweka Sheikh Omar? Alivyotaja hizo sharti zimetajwa saba kwenye kitabu fulani. Kwa hiyo akakichukua sasa hizi beti za hapa hizi akaziandika. Hizi beti zilizoandikwa hapa kwenye kitabu tunachosoma sasa hivi ndio hizi za kitabu hiki. Sijui mtakuwa mmenielewa na wachanganya. Kwa hiyo sasa haya, tusome cha huyu alonukuu au tusome kilichonukuliwa? Tusome kilichonukuliwa. Nimeeleweka? Haya, kwa hiyo hiki tunakiweka pembeni. Hiki tunakiweka pembeni. Sheikh Ahmad bin Hanbali alivyoanza yeye ameanza kwa wabishuruti sab'atin qad quyidat, ameanza hapo, si ndio? Ehe. Lakini mwenye kitabu hiki anaonyesha kwamba alikuwa na mabeti beti mengi huku mwanzo. Sheikh Ali, umepaona hapo? Ukienda kwenye hii Salmul Usuli ameanza kwenye an laisa bihaqi ilahu yu'badu illa ilahu wahidun munfaridu bil khalqi warizqi wa bitadbir jalla ani shariki wan nadhir, alafu ndo akasema wa bishuruti sab'a. Jamani, pole pole Yakobe inamfikisha mbali. Twende pole pole tu. Sasa tuanze pale bishuruti kwenye kitabu hiki hiki. Anasema bishuruti sabatin, na kwa sharti saba, au tuache ubeti, twende sharti zenyewe. Sawa?
Sharti zenyewe alilmu. Mmepaona? Hamjapaona? Sharti la kwanza la la ilaha illa Allah ni nini? Ni elimu. Alilmu. Mwonyeshe Sheikh Jema. Sheikh Habari, mwonyeshe jirani yako Sheikh Habibu. Sheikh Habibu. Umeiona eh? Aha. Sheikh Pastor hujapaona? Umeshapaona?
Kwenye karatasi hiyo nyingine. Hiyo nyingine, tusome hiyo nyingine. Hiyo nyingine. Tumehama kwenye hicho kitabu.
Tumehama hicho cha
Tumehama kwenye sharh usuli. Tumehama kwa sababu sharh usuli alipokuwa anataka kuzieleza hizi amezinukuu kwenye hichi kitabu. Sasa sisi tunasoma kitabu ambacho kimenukuliwa kutoka kitabu hicho. Hamjaelewa?
Tumeelewa.
Mmepaona? Hata huyo mwenye Salmu Usuli kabla hajazitaja alisema wa bishurti sabati qad quyidat. Maana ni kwamba sharti saba ndio zinaibeba la ilaha
Sallu ala nabii Muhammad.
Sasa ya kwanza ni nini? Alilmu, elimu. Na nitauliza swali hapa la kizushi. Elimu. Na ndio maana tumekaa hapa tunataka tuizungumze la ilaha, tuijue sharti zake, nguzo zake, adabu zake, haki zake, faida zake. Lazima uijue.